Pride.
Mwanahabari mashuhuri Yelena Milashina amepigwa vibaya na watu waliofunika nyuso zao muda mfupi baada ya kuwasili Jamhuri ya Urusi ya Chechnya. Alielezea kulazimishwa kutoka kwenye gari, kugongwa na mabomba ya plastiki na kunyolewa kichwa na kumwagiwa rangi ya kijani karibu na uwanja wa ndege. Bi Milashina amepokea vitisho vya kuuawa siku za nyuma kutoka kwa kiongozi mashuhuri wa Chechnya Ramzan Kadyrov. Alikuwa akisafiri na wakili Alexander Nemov ambaye pia alijeruhiwa. Walikuwa ndio kwanza wametua kwenye uwanja wa ndege wa Grozny ili kushuhudia uamuzi wa mahakama wa mama wa wakosoaji watatu wa Kadyrov waliokimbilia uhamishoni, lakini hawakuweza kusikiliza kesi hiyo ambapo Zarema Musayeva alihukumiwa kifungo cha miaka 5.5 jela kwa mashtaka yaliyodaiwa kuwa ya kisiasa. Chechnya imekuwa ikiendeshwa na Ramzan Kadyrov tangu mwaka 2007. Mshirika mkubwa wa Vladimir Putin na kiongozi wa vita wa Ukraine, amekuwa akishutumiwa kwa kuamuru mauaji ya kiholela, utekaji nyara na mateso nyumbani. Mwandishi wa habari na wakili huyo alieleza jinsi gari lao lilivyovamiwa na kundi la watu wasiopungua 10 waliojifunika nyuso zao kwenye magari matatu mwendo mfupi kutoka katika uwanja wa ndege. Baadaye walisema wanaamini watu hao walikuwa wakiwasubiri ndani ya uwanja wa ndege. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari. Langu jina ni Sanifa Khalifa.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.